Tunakubaliana wote, kabla utoke kwenye lolote lile, hata kama kabla utoke kwenda kazini, kwenda dukani kwako, biashara yako, kuja hapa kanisani siku ya leo, lazima ulikuwa na bidii fulani ambayo ilikutoa. Ina bidii, sawa? So bidii tunasema ni one of the ingredients ya kutoka. Kabla utoke, lazima moyoni mwako, akilini mwako, nafsini mwako umehakikisha kwamba mimi nimechagua bidii, sijachagua the opposite ya bidii ni uvivu, sio? Sijachagua uvivu, nimechagua bidii. So kabla nitoke, kweli bidii ni mojawapo ya my principles ambazo nimezichagua. Okay, hii mwezi wa tano tumeomba sana, Mungu nipe neema ya kutoka, kama ni kwenye familia, kama ni whatever, but do you have the urge? Is bidii one of your principles ya kwamba sawa, Mungu amekupa neema, toka. Una bidii ya kwamba isipokuwa nikitoka juu, kama nataka ni kutoka, hautaruhusiwa kwa hiyo njia ya rahisi toka, sio rahisi. So uko na ile bidii ya kwamba kusema liwe liwalo, nitaenda. Hiyo cha kwanza. So before we go, get out and go. Ziko vitu viwili, get out and go. Cha kwanza you get out. Unaweza get out alafu you go back, si ndio? Unaweza toka alafu rudi. Sio necessary ukitoka lazima uende. Ah. Ukitoka unaweza rudi au ukitoka unaweza toka ukiendaga. That's why there are two different words. So una uhakika gani ya kwamba mimi nimetoka, chochote nitakutana nacho hapo mlangoni itanifanya bidii au nini kitanifanya chochote nikutana nacho pale haitanizuia mimi kwenda, sitarudi.